Mwana Has_Billion, mapema siku ya leo kumekuwa na mijadala mingi baada ya exclusive interview kufanyika nchini Kenya, exclusive interview ambayo amesikika moja kati ya malejendari wanamziki wa kitambo, lakini pia wanamziki ambao wana heshima zao kwa nchini Kenya, ambaye anafahamika kwa jina la Jaguar. Amefanya exclusive interview kwa mara nyingine baada ya exclusive interview ya kwanza ambayo aliifanya, akazungumza kwamba ikitokea mwanamziki Harmonize akamzidi pesa, basi ataachana na masuala ya kimziki. Ikitokea mwanamziki Harmonize akamzidi pesa, basi ataachana na masuala ya kimuziki. Leo moja ya stori kubwa ambayo nimeipokea ni stori ambayo amezungumzia pia sehemu ya kile ambacho Harmonize alikuwa akijibu. Harmonize alisema kwamba hawezi kushindana na mtu mzima, kwanza amemzidi umri. Akumbuke wakati ana umri kama wa Harmonize alikuwa na pesa za kiasi gani. Na baadaye leo baada ya exclusive interview nyingine tena kufanyika, moja ya majibu ambayo ametoa, amezungumza kwa kusema kuwa yeye binafsi hawezi kushindana na Harmonize, na sio tu Harmonize ambaye amemzidi uchumi, bali ameongeza wengine pia, na miongoni mwa watu ambao wameongezwa ni Alikiba, lakini pia sio Alikiba pekee, ameongezwa mpaka Jose Chameleone, ya kwamba wote hawa hawamzidi mpunga, yaani pesa. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Harmonize ameiona hiyo akamkaribisha Konde Gang. Huyo ndo Harmonize, yeye ameamua kumkaribisha Konde Gang. Mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini hakuishia hapo. Baadaye Harmonize akaandika baadhi ya jumbe ambazo zinaelezea kwamba hamaindi kinachoendelea kwa sababu ni vitu vya kawaida. Mimi kazi yangu huwa ni kumsogeza mwana Has_Billion na kumweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Baada ya kuweza kuipokea hii, nimelazimika kuisogeza karibu na wewe. Yapi ni maoni yako? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.